Kishk TV, nuru ya dini yako.
Anaitwa Diadora Mukamba. Anasema salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh shekhe, naomba majibu kwa hisani yako. Anasema huku Ulaya kuna miezi ile ya baridi shekhe, baridi kweli kweli, na wewe shekhe unafahamu hiyo miezi ya baridi jinsi inavyokuwa. Anasema tunapigwa chanjo ya baridi, lakini shida ya hiyo chanjo ndani yake ina sampo ya nguruwe. Katika vile ambavyo ingredients zake zile kuna sampo ya nguruwe. Je, inaswi tukubali wapige watoto wetu? Sasa sijui kwa nini kauliza kwa watoto tu, je wao wenyewe? No.
Jawabu, zama za Mtume, zama za nyuma, baridi ilikuwepo katika nchi mbalimbali na mpaka leo baridi ipo hata katika nchi, baadhi za nchi za Kiislamu. Je, wanamudu vipi baridi ile? Je, wanaishi vipi kwenye baridi ile? Hal usipochomwa hii sindano ambayo ndani yake ina madini yaliyotokana na nguruwe utakufa? Ikiwa jawabu utakufa, baridi na kumaliza unakufa, na hakuna njia nyingine, hakuna suluhisho nyingine, hakuna masuala ya kuota moto au hita za kwenye gari, hita za ndani hazisaidii, ni kufa tu. Tunasema kwamba Muislamu anaruhusiwa kula hata nyama ya nguruwe pale itakapobidi katika kuokoa maisha yake. Lakini ikiwa kuna suluhisho lengine na namna nyingine na usipochoma hufi, Uislamu unakutaka uepuke na vitu kama hivyo, na Allah atakulindeni, atakuhifadhini biidhnihi ta'ala. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam.
Kishki TV, nuru ya dini yako.